Kinachoendelea DRC mji wa Goma muda huu ni kundi la M23 limefanya maandamano ya kwanza mjini Goma tangu kuchukua udhibiti wa mji huo muhimu wa mashariki mwa DRC, huku Corneille Nangaa, mkuu wa muungano wa makundi yanayojumuisha M23, akihudhuria katika maandamano hayo. Lakini usisahau pia mtazamaji wa Ushuani Media kwamba dakika chache zilizopita ni kwamba limetangazwa shambulio jipya ambalo linahusishwa na M23 huko huko Kongo katika mji wa Kivu. Sasa hii inaleta kidogo shida, na huku wenzetu bado wanasherekea, wanafanya maandamano makubwa ndani ya Goma. Sasa inaleta mtafaruku kidogo. Hebu tazama kidogo jinsi sherehe zinavyoendelea katika mji wa Goma, ambapo umati wa watu mkubwa kama unavyotazama umehudhuria katika sherehe hizo ama katika maandamano hayo kwa kile ambacho kimeandaliwa na M23. Naitwa DJ Mwasa kutoka Ushuani Media. Tazama kidogo video hii ambayo tumeipata hivi punde.
Tunasema pole kabisa wale wabandi walikuwa hapa, wazalendo, wa FARDC, wa FDLR, jinsi waliwatesa.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji washakwibia sana? Acha nikupe location. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, namzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.